Mahujaji katika matumaini.
Yubilei 2025.
Wapendwa taifa la Mungu kutoka parokia ya Kiwele na wenzetu kutoka parokia ya jirani, majirani zetu, majirani wetu wa parokia Mkimbizi, basi tumezunguka, tumefanya matembezi na msalaba huu wa hija tangia tarehe 22 mwezi wa 8 toka siku ya Ijumaa kupokea pale Kiwele. Toka wakati ule niliona huko mbeleni tuna siku nyingi sana, tuna parefu kweli kweli, mpaka tarehe 26 tuna parefu sana. Sasa tulipoanza tu kesho yake tukaanza matembezi ya hija kwenye vigango mbalimbali, alafu baadaye nikaona siku kumbe zimekuwa chache tena, chache mno, kwa sababu kila tunakwenda msalaba umepokelewa kwa shangwe sana, ambayo ilikuwa sikukuu kila siku mpaka leo, sikukuu tu. Tukaona siku zimekuwa chache, kwamba watu wanafurahia sana kupokea msalaba huu na wanamuona Yesu kweli katika msalaba huu, na kweli una nguvu ya kuvuta watu. Watu wenyewe wanafuata kutoka maeneo mbalimbali. Yaani utafikiri kama vile Yesu alipokuwa anaingia kwa shangwe Yerusalemu. Kwa hivi basi tumefanikiwa vizuri kuwaunda watu kiroho vizuri kweli kweli. Sasa mimi sipendi niseme mambo mengi sana, mtasikia kwenye risala, lakini tulichofanya kingine kama maandalizi kweli, tukiwa na makatekista wangu hao na viongozi kamati kuu za vigango, parokia mpaka vigango, kushirikiana na viongozi wa jumuiya ndogo ndogo, ilibidi tupite nyumba kwa nyumba na mtu kwa mtu, tuwahamasishe kwanza. Na hakuna watu waliokuwa wanakashfa kwamba mimi sitaki, mimi nini, walikuwa wanapenda. Walikuwa na vizuizi vidogo vidogo, lakini walipenda iwe hivyo. Wanaotaka kubatizwa wabatizwe, kuungama na kurudi kwenye sakramenti waungame, na ndoa zifungwe. Kwa hiyo mtasikia kwenye risala.